Pata nafasi ya kuja katika jiji la Mwanza, kama nilivyotangulia awali, mitambo tuliokuwa nayo juu ya uzalishaji wa maji ni lita milioni 90. Sasa leo nimetembelea katika mtambo wetu kituo kile cha Mabatini, tumeona tumekuwa na upungufu wa lita milioni 10, maanake tuna hitilafu hasa katika kituo chetu cha Mabatini. Sasa jitihada zinafanyika, lakini tumepata athari hasa katika maeneo yenye miinuko. Ukosefu huu wa lita milioni 10 maeneo haya ya miinuko yamekuwa yamepata athari. Kwa hiyo nimetoa maelekezo mahususi, nimezungumza na management pamoja na bodi. Tumepeana mikakati kwamba hatuwezi kukubali kuona watu ambao wapo katika miinuko wakose maji kabisa. Pamoja na upungufu huo wa lita milioni 10, lazima maji waweze kuyapata hata kwa mgao. Wawekee ratiba maalum kwamba mtapata maji kwa muda fulani ili kuhakikisha kwamba wananufaika, kwa sababu maji hayana mbadala. Ukikosa wali unaweza ukala ugali, ukakosa ugali ukala ndizi, lakini mtu anapokosa maji maisha yake yanakuwa hatarini. Sasa Mheshimiwa Rais alishatupa maelekezo mahususi, hataki taharuki. Kwa hiyo eneo ambalo lililoathirika sio jiji lote la Mwanza, ni maeneo yenye miinuko, na kama nilivyoeleza awali kwamba uzalishaji wetu ni lita milioni 90, lakini eneo la Mabatini kwenye kituo chetu cha uzalishaji tumepata hitilafu hasa katika mitambo yetu. Kwa hiyo sasa hivi wataalamu wetu kwa maana ya watumishi wetu na watendaji hawalali, na sisi kama wizara tumefika kuwapa nguvu na kuendelea kuwaendeleza nguvu kuhakikisha ili jambo linakamilika kwa wakati ili tuweze kurudi katika hali yetu ya kawaida na wananchi wa jiji hili la Mwanza waendelee kupata huduma ya maji safi na salama. Niwaombe sana wananchi wa jiji la Mwanza kwa watulivu, hasa katika kipindi hichi, kwa hitilafu ambayo ndogo iliyotokea, lakini tumejipanga vizuri, tutaimanage na tutaikamilisha na kurudi katika hali yetu ili kuhakikisha wanajiji la Mwanza wanapata huduma ya maji safi na salama. Eneo la miinuko ambapo tumepanga ratiba nzuri ya kuhakikisha nao wanapata huduma ya maji, eneo hili ambalo tutapata kwa mgao, mgao uwe fair. Isije kaonekana watu fulani tu ndio kama wanaupendelewa na umuhimu tu wa kupata huduma ya maji, wengine hapana. Hilo hatutokubaliana. Na mimi kama waziri mwenye dhamana na kushirikiana na viongozi wangu wa wizara, tutalitolea macho eneo hili la jiji la Mwanza kuhakikisha huduma inapatikana kwa wakati, huduma inapatikana iliyo bora, na kuhakikisha wanapata huduma hii kwa wakati na kuhakikisha huduma hii inakuwa endelevu, na miradi ambayo imepangwa kwa ajili ya kuongeza uzalishaji basi inakamilika kwa wakati. Na niseme na niwe mwazi, tukiona mkandarasi anatekeleza mradi kinyume kwa maana ya mkataba, hatutokubaliana naye, tupo tayari kuachana naye. Tamweka mtu ambaye atafanya kazi kwa wakati, akamilishe kazi kwa wakati, wananchi wapate huduma maji safi na salama. Lakini eneo la pili umeniuliza kwa sasa hivi, kwa eneo la vijijini na maeneo ya mjini tumewekewa mkakati mahususi kabisa. Itakapofika 2025, asilimia 85 ya upatikanaji wa maji vijijini na asilimia 95 ya upatikanaji wa maji mjini. Vijijini sasa hivi tuna asilimia 74 ya utekelezaji wa miradi ya maji, na mjini tuna asilimia 86 ya kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini tuna miradi ya kimkakati ya kuhakikisha tunafikia asilimia hiyo. Vijijini sasa hivi tunatekeleza miradi 1029 ambayo ipo katika hatua mbalimbali ya utekelezaji wake, na kukamilika kwake kutaongeza upatikanaji wa huduma ya maji. Na mjini sasa hivi kama mnavyokumbuka, tumesaini miradi ya miji 28. Ni miradi ya kimkakati ambayo inatumia vyanzo vikubwa kwa maana ya maziwa, kwa maana ya mito, zaidi ya dola milioni 500, zaidi ya trilioni 1 ambazo zimewekeza kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji safi na salama. Kuona ni kuamini, na leo tumefika hapa, mradi wa zaidi ya bilioni 69 unawekezwa katika jiji hili la Mwanza. Haya yote ni kwa sababu Mheshimiwa Rais ameahidi, na yeye ni suluhu ya matatizo ya Tanzania. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kutokana na mahusiano yake mazuri, tumepata fedha zaidi ya bilioni 69 kwa ajili ya kuongeza chanzo kipya hasa katika eneo hili la Butimba ambapo tutazalisha lita milioni 48 kuongeza uzalishaji ili wanajiji la Mwanza kwa maana Ilemela na Nyamagana kuweza kupata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo nimefika na nimeridhika na kazi ambayo inayotekelezwa. Sasa ipo katika hatua ya asilimia 35, lakini tumetoa maelekezo mahususi kwa mkandarasi kwamba hana kisingizio cha fedha, kwa sababu utekelezaji wa mradi wa maji unategemeana na fedha. Fedha ipo. Kwa hiyo atekeleze kwa maana kuongeza nguvu kazi ili kuhakikisha kwamba hii kazi inakamilika kwa mujibu wa mkataba, lakini pia kuzingatia ubora, variation kwa maana ambazo hazina mlazima yoyote, michakato ambayo haina ulazima juu ya utekelezaji wa mradi huu.
Hatuwezi kukubaliana nayo.